Karibu katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Kwa sasa nahudumia eneo la vipando Nane Nane. Maandalizi rasmi ya Nane Nane nilianza mwezi wa 4, ambako tulianza kwa kuandaa shamba. Kama mnavyoliona ni eneo la robo eka. Tumetifua shamba, tumeinua mbolea, na baada ya hapo kaanza kutifua. Baada ya hapo tukaanza kutengeneza matuta na kuandaa kwa ajili ya kuweka mbolea. Na kilimo cha hapa tunalima kwa mwaka huu tumelima mboga mboga, mtama, karanga, alizeti pamoja na mahindi. Na vyote hivyo kama mnavyoona vimekubali vizuri, lakini kwa sababu ya huduma iliyopo. Halmashauri yetu imetupa uwezo, umetuwezesha kwa ajili ya hizi shughuli. Tumepewa mbegu, lakini pia na vitendea kazi vyote, na ndio maana mazao yako hivi. Kwa upande wa mboga mboga tumelima, kuna Chinese, kuna spinach, kuna broccoli, kuna cabbage, kuna vitunguu, kuna na okra, bamia pamoja na mbegu tofauti. Kama kwenye karanga tuna aina 5 za mbegu ambayo tuna naliendele na aina ya kongwa, kuna aina ya mang'aka, kuna nalinat na kadhalika. Lakini pia kwa upande wa mtama tumelima aina mbili. Kuna mtama aina ya Tariso 1 na Tariso 2. Na upande wa alizeti tumelima aina mbili za alizeti. Kuna alizeti ambayo ni hybrid inapatikana kwenye kampuni ya Zamseed, lakini pia kuna aina nyingine ya Kenya Fedha ambayo inapatikana kwenye kampuni ya Kibo Seed. Zote hizo zimefanya vizuri, lakini pia kwa upande wa mahindi tumelima aina 4. Kuna ambayo ni ya kampuni ya DK, nyingine aina ya kampuni ya Kibo, na nyingine kampuni ya Suba Agro, na mwisho kampuni ya Seedco. Na zote zimefanya vizuri. Karibuni sana wakulima kwa ajili ya kujifunza. Ni wewe mwenyewe utaamua upande mbegu ipi, kwa sababu mbegu zetu zote zimefanya vizuri. Kampuni wote tunaofanya nao kazi kama unavyoona zote ziko vizuri. Hii hapa kuanzia hapa mpaka hapa ndo Seedco, lakini mistari minne hii ni Suba Agro, na huku mistari mingine miwili ya mwanzo pale kama unavyoona ni Kibo Seed ambayo ni Kitale H513, na pale mwisho tumemalizia na DK. Kwa ujumla zote ni nzuri. Sasa mkulima mwenyewe ukishafika Nane Nane utachagua ni ipi mbegu bora utakayotaka kufanya nayo kazi. Lakini kwa ujumla mbegu wadau zetu wote wanafanya vizuri, lakini pia kwa kuwezeshwa na halmashauri yetu kila kitu kimewezekana. Karibuni sana Nane Nane 2025.
Kwenye wilaya yetu ya Mpwapwa tumepanda mazao mbalimbali na tulikuwa tuna target muda. Kwa mfano mazao ya mboga mboga mengi sana yalikuwa na range kwenye siku 45 mpaka siku 60, lakini kwenye mazao kama mahindi yalikuwa ni mengi, yana aina nyingi tulizopanda ni za miezi 3, yani muda wa kati. Lakini kwenye mazao kama alizeti ni kawaida pia mazao haya yanakuwa kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa mazao ya karanga inategemeana na aina ya karanga ipi ambayo umelima, lakini nyingi zilikuwa zinaenda kwenye miezi 3, siku 90 mpaka siku 110. Karibuni sana. Lakini lengo la kufanya hivi ni mkulima aje ajifunze aina tofauti za mbegu, vile vile aweze kugundua mbegu ipi inaweza kumfaa kwenye maeneo yake, maeneo ambayo wanaishi, kwa kuleta tija ya kilimo kwa maendeleo ya kwake binafsi, maendeleo ya wilaya yake na maendeleo ya taifa yote kwa ujumla. Vile vile kwenye swala la mboga mboga, mboga mboga tumeweka kwenye mfumo wa tumeita kama bustani ya nyumbani, ambayo kila mkulima, kila mwananchi anaweza kaifanya hii kwenye eneo dogo tu la nyumbani. Hata kama utakuwa na eneo la kutosha, unaweza ukafanya hii mboga mboga, kwa sababu unatumia vitu vya kawaida kabisa kama matenga au mapila ya gari ambayo yasiotumika, au ukatumia tumbao za kawaida au mifuko ambayo haina kazi ya simenti au ya viroba vingine, ukapanda mboga mboga na ukapata lishe nyumbani ukiwa salama. Vile vile kwenye baadhi ya mazao kama nyanya, unaweza kujitafutia miche yako michache kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo mimi niseme karibuni wakulima wote kwenye maonyesho yetu, kwenye banda letu 2020.